NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwa majina naitwa Tulia Kaisi Mwesha, lakini almaarufu jina la kutafutia ugali naitwa BI SALMA wa Uhuru wake, mke wa pili wa Mzee Majaliwa. Hilo jina lilitokana na tamthilia ya Uhuru, nilicheza kama mke mdogo. Yaani kwenye masuala ya filamu nilivyoingia, yani kishawishi hiki kilitokana na watu. Ina maana kuna watu walikuwa wakikaa wananiambia, bwana Datuli wewe ni msanii kabisa. Sasa mimi nikawa sijitambui kama mimi kweli ni msanii. Kuna mzee mmoja anaitwa Abraham Nyantoli. Yeye ndio ilikuwa kishawishi kikubwa, alinishawishi mpaka nikaingia kwenye mambo ya filamu. Kazi yangu ya kwanza na ofisi ya kwanza nilioingia ni Pilipili Entertainment kwa Mr. Niresh. Nilipokelewa, alinipokea kama mtoto wake, akanifundisha kazi, nikajua na mpaka hivi nilipofikia. Na kazi ya kwanza nilicheza ilikuwa inaitwa Ghafla Siku Moja. Mimi naitwa Tulia Kaisi Mwesha, ni mtoto wa kwanza wa Mzee Kaisi Mwesha. Ni mzaliwa, baba yangu ni mtu wa kusini Makua, mama yangu ni Mruguru. Sawa, katika maisha yangu niliishi vizuri sana na wazazi wangu, lakini ilipofika mwaka 2004 baba yangu alifariki. Ndio ilikuwa mwisho ya kuendelea kwenye masomo mimi. Kwa hiyo mimi nikabeba familia sasa. Nikawa kama mama, kama baba. Nashukuru alhamdulillah wenzangu walisoma kupitia mimi, lakini mimi nilishindwa kusoma. Kwa hiyo mimi nilishia tu form 2. Sikuendelea kusoma. Na nilipenda niendelee kusoma, lakini ndio hivyo, mzazi kama mzazi alishatoweka duniani, mambo ya kutafutia, ya kufuatilia mirathi nini, ilikuwa bado mimi niko si mkubwa sana na ilinipa ugumu sana kufuatilia. Lakini nilishukuru Mungu nilivyokuwa nafuatilia, wafanyakazi wenzie ndio waliwasomesha wadogo zangu mimi. Kina Mheshimiwa Mwihava, umeona? Sijui sasa hivi yupo sijajua, lakini alinisaidia sana kuwasomesha watoto kwa sababu nilikuwa nawafuata. Yaani hivi vitu vinasikitisha sana. Sasa hebu angalia kwanza, kwa sababu hii jamii inawaangaliaje? Wazazi wanawaangaliaje? Kuna wengine wamezaa watoto wao wanawaangaliaje? Ni tabia za kijinga za kijinga ambazo hazifai katika jamii. Kwa kweli mimi kitu hiki kinanikera sana. Hivi kweli kabisa mtu na akili zako timamu unakwenda kufanya mchezo wa mahusiano hadharani, tena unautupa kwenye Instagram, si kwenye manini, kwenye manini. Hizi ni tabia za kishenzi sana. Jamii inawaangaliaje wale watu? Au wao kwanza wanajisikiaje? Au serikali inawaangaliaje hawa watu? Yaani hizi ni tabia ambazo haifai, kwa sababu hizi simu zinashikwa na watu wote, watoto na watu wazima. Sasa hebu angalia kama kweli wana wazazi, wazazi wanachukuliaje hili swala? Hawa watu ni yani hawa watu wachukuliwe hatua ya aina gani? Huu upumbavu ukomeshwe kabisa. Huu mchezo wa kufanya mahusiano, yani mchezo wa kufanya baina ya baba na mama, maana kutamka vizuri na hofia kwa sababu kile kitendo ni cha hatari. Hii jamii iangalie au serikali iangalie. Basi hata sijui jamani, kwa nini wasiangalie hili swala la kufanya mahusiano hadharani? Kwa nini wafanye? Kwa nini hivi vitu si ni siri? Manake kama wazazi walifanya siri wakawa mavyumbani tukazaliwa sisi. Sasa kwa nini wao wafanye hadharani? Na wana watoto wa kike. Wengine wana watoto wa kiume. Watoto wanaangaliaje hili swala? Mzazi wangu anafanya hichi kitendo. Au wana mabaye wao huko. Au wanaume wanaangaliaje hili swala? Yaani haya maswala ni ya kipumbavu. Yaani serikali iangalie, ikomeshe hili swala liondoke kabisa. Ushauri wangu, nitajaribu kuongea nao. Nitajaribu kuongea nao kuwaambia jamani, hebu jistirini. Maana hili swala ni kujistiri jamani. Umeona? Jistirini, mna vizazi vyenu mmevizaa. Hivi vizazi, kwa sababu wanakuambia unapofanya jambo lako huyu mtoto wako atakuwa mara mbili ya wewe. Umeona? Usipokemea mapema hili swala, usipolikemea mapema, ina maana huyu hichi kizazi ulichokizaa kitakuja kufanya mara mbili ya wewe. Je, sasa wewe uko mtu mzima utampiga huyo mtoto au utamfanyaje? Kwa sababu utasema mbona mama umefanya? Utanipigaje? Kama kweli ni jambo baya mama, basi usingefanya. Jamani muache. Mimi nikikutana nao nawaambia waache. Jamani hebu waache basi. Sisi tumechoka kuangalia. Kwa sababu kila ukifungua nani Instagram, ukifungua nini unakutana na vituko vya ajabu.
Unajua uchawi kama uchawi. Kwanza uchawi haonekani. Umeona? Kwa sababu tunapozungumzia uchawi, uchawi haonekani. Kwa sababu ingekuwa kama kuna ushahidi uchawi kama tunavyoona mapicha haya ya nani ya ajabu ajabu, ningesema kweli uchawi huu hapa. Kama watu wanafanya na watu wako juu juu zaidi, basi naona huo uchawi wanakoufanya huko sio mchezo yani. Basi na mimi wanielekeze nikafanye. Umeona? Mimi siujui uchawi ni nini, lakini watu wamepaa angani, watu wako juu, kila siku wanaitwa yeye, kila siku huyu, kila siku hivi, kila siku hivi. Utamwona tu mtu anabadilika badilika, wanasema ni uchawi. Mara wengine wanasema Freemason, wengine wanasema uchawi. Bado sijaamini. Lakini kama ni kweli, basi wanakokwenda kuzuri, tuelekezane.
Nasikia bana kwenye zile sini zetu zile za wakubwa, yani sini za mapenzi nini, waga location wanafanya kweli. Wewe unazungumziaje?
Mimi mwenyewe nimezicheza, hata tufanye kweli. Labda mpatane labda nje hapo.
Mm.
Ehe, kama mtapatana nje ya hapo sawa bwana, tukimaliza hapa
Mkaje.
tukamalizane sawa, lakini pale pale utafanyaje? Kwa sababu gani? Mbele crew wako kibao. Wako karibu 15. Nyinyi mko pale. Sasa hata kama mmejifunika shuka nyinyi mtafanya vipi? Hicho kitu sio cha kweli.
Mm. Okay, ulishawahi kupigana location? Ushawahi kupigana location?
Hapana.
Hapana.
Hapana, sijawahi kupigana.
Kitu gani kinakukera kwa maproducer?
Changamoto, yani niseme mimi kitu kinachonikera mimi kama mimi. Bwana, mimi kinachonikera zaidi, kinaniumiza moyo wangu, yani sielewi nifanyeje mpaka nieleweke. Iko hivi, wanaweza wakaitwa casting za mama wa mama. Umeona? Wanaitwa wamama kama 5 10, waende wakachaguliwa wakafanye kazi. Kwa sababu mimi najijua mimi ni mama. Umeshafahamu? Mimi nikienda pale sichaguliwi. Mara nyingi mimi nawekwa kwenye upande wa mama wadogo, washangazi, wani. Lakini mimi bwana, mimi na miaka 44. Mimi na miaka 44, mimi ni mtu mzima, lakini wananikataa. Wanasema kuwa jinsi nilivyo kwenye hiyo miaka wanataka wale wamama ambao sura zao si yani wako wamama, lakini mimi ni mama. Kicho ndio kinachoniudhi jamani, mimi ni mama. Mabosi zangu wote mkinitaka jamani, mimi ni mama, kwa sababu wapo wamama ambao sura zao hazijashirikiana na umri wao, lakini kiukweli na 44 mimi ni mama. Hicho mimi ndio kinachonikwaza katika nafsi yangu, kwa sababu mimi ni mama. Wanapoitwa wenzangu wa mama njooni, na mimi nakwenda.
Kiwango chako cha kulipwa mtu akikuhitaji ni shilingi ngapi?
Yani hiyo ni sidanganye.
Mm.
Mimi nalipwa kila mwezi kama pale ofisini.
Mm.
Sasa sijajua bosi huwa anatupangia kwa siku shilingi ngapi, mimi sijajua.
Yaani kwa mtu wa nje sasa.
Kwa mtu wa nje mimi naweza nikapewa 500,000, naweza nikapewa milioni, umeona?
Mm. Mm.
Mwingine anaweza kanipa milioni 1.5 kwa kazi yake ilivyo. Lakini pale ofisini kwangu nilipokuwa nimezoea, mimi napewa mshahara kama mshahara. Yaani kazi nyingi sana za nje sijazifanya nyingi sana yani.
Mm. Sawa. Ikitokea leo umepata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais kama msanii, cha kwanza unataka akufanyie nini?
Anifanyie mimi kama mimi.
Yaani utamwambia nini kuhusiana na sanaa au wewe mwenyewe binafsi?
Mimi nikikutana na Mheshimiwa Rais, cha kwanza kabisa nitamuomba atuboreshe sisi wasanii, atuangalie sisi wasanii kwenye malipo yetu. Je, tunalipwa vizuri? Je, tunatendewa haki katika kazi ambazo tunazifanya? Kwa sababu kazi inaweza ikarushwa DSTV, ikatoka ile kazi ikarushwa Star Time. Wenzetu huko kila inapohamia wanalipwa, lakini sisi tukishalipwa mara hii ndio imetoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais asimamie katika kazi zetu na sisi tuone tunapata kipato na tunaendeleza na tunajivunia kuwa wasanii. Yaani asimamie hapo malipo yetu, tunalipwaje, kazi zetu zinafikia wapi, tufanye kazi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tujivunie sisi ni wasanii. Lakini sisi tukishapiga kazi moja ikionyeshwa sehemu nyingine, ujue ndio basi hiyo. Sawa, kama tutalipwa Azam. Ukishalipwa inaonyeshwa Azam, si mnalipwa mmemalizana. Ile kazi unaweza ukajikuta inaonyeshwa tena sehemu nyingine. Ikishaonyeshwa sehemu nyingine, ujue ndio basi. Umeona? Ujue ndio basi, huwezi kulipwa tena. Kwa hiyo asimamie hili, ina maana Kazi yetu ikue na sisi wasanii wa Tanzania tujulikane, tuonekane, tuheshimike na tujue tunafanya nini. Kwa sababu msanii lazima ajivunie. Yaani tunatakiwa na sisi tujivunie kama wasanii wenzetu wa nje za nchi huko wanajivunia kwa sisi wasanii. Msanii akishuka, yes, huyu msanii. Basi na sisi hebu tunyanyue nyanyue basi mama yetu, kwa sababu mama yetu sisi tunamthamini, tunamjali, tunampenda. Na tutaendelea kumpenda. Kwa sababu yeye ni mama.
Wewe ni msanii na tayari ni msanii mkubwa kwa sababu tumekuona baadhi ya filamu na hiyo ya Uhuru na gharama zake. Akitokea sasa hivi msanii wa muziki anayekuambia kwamba anataka afanye kiki na wewe akakulipa, uko tayari kufanya?
Mimi nafanya kama inalipa.
Kwa uko tayari na wewe kufanya kiki ambazo
Kiki, lakini ile kiki ya heshima, lakini mimi nafanya. Lakini sio kiki ile.
nimekuona kwenye nyimbo ya Kayumba.
Mimi nimetafutwa na Majagi, director Majagi. Majagi ndo ameniweka katika ile nyimbo ya Kayumba. Ile nyimbo ya Kayumba mimi Majagi alinipa 1,500,000. Ndo alinipa mimi Majagi. Sasa sijakaa na Kayumba mwenyewe, lakini Majagi kama Majagi ndo pesa mimi alionipa. Sasa sijajua kinachoendelea huko Kayumba.
Sini gani wakati tunaelekea mwisho mwisho wa maswali, sini gani ambao unaamini unaitendeaga haki sana, lakini unajikuta kwamba labda leo script imebadilika, ile ambao yani ile ya kwangu ningepewa ile leo.
Mimi mnafiki bwana. Mimi mbea, mnafiki, mharibifu, mchonganishi, yani hivyo.
Ndio
Yani siri ambazo nikipewa hizo, bwana sio mchezo yani.
sini zako. Ilishawahi kutokea jambo gani ambalo ulisahau yani kwenye maisha yako ambao imetokea tu pap, aidha kwenye maisha au kwenye kazi,
Kama yani kutokewa na jambo la hatari au
yani la kutisha ambao hujawahi, yani ambao ilikusononesha, aidha imekutoa kwenye reli au imekusononesha sana kiasi kwamba kuna muda ulikata tamaa.
mimi yani zaidi kwenye mambo ya sanaa hakuna changamoto yoyote, labda kukosa kazi kwa muda fulani, lakini changamoto kubwa iliyokuwa imenitoa kwenye reli akili yangu ikayumba, mimi kuondokewa na baba yangu tu, kwa sababu ilinisababisha mpaka nisisome. Hiyo ndio ilinisikitisha sana.
Hebu tuambie sasa kwa kumaliza, swali gani ambao sisi hatujakuuliza lakini ulitamani siku moja uliongee? Swali gani ambao leo hatujakuuliza sisi hapa kama Global na ulitamani siku moja uliongee?
Swali ambalo hamjaniuliza nimetamani niliongee. Mimi yani ninachoomba kitu kimoja ambacho mngeniuliza, upendo uko vipi, ukaribu uko vipi na wasanii. Umeona, mimi ninachoomba wasanii wakubwa, maproducer huko, watukumbuke sisi wa hali ya chini na sisi tupo. Umeona, watukumbuke, watupe kazi. Wasiangalie sana wale wa juu ndio wawape kazi. Hapana. Jamani, na sisi tupo. Napaza sauti hii leo, mtukumbuke kuna kina Ramata, kuna kina Azizi Wahuba, Jamani mtukumbuke kuna huyu Florence, si Florence anaitwa mwenye dhohali sasa hivi. Jamani mtukumbuke na sisi tupo, kwa sababu mkishachukua wale wa juu watangazaji si wa nini wa nini, sisi huku mnatuacha, na sisi mkituchukua ndo tunapiga kazi, sio masihara. Umeona wale watacheza kistar star, lakini sasa ukimchukua kama Bi Salama atakupigia kazi mpaka utafurahi. Jamani mnisikie ninachokizungumza, na sisi tupo, mtukumbuke jamani. Hicho ndicho nilichokuwa nakiomba na ndicho ulichosahau kukumbukana sisi kwa wasanii wa hali ya chini. Pia vile vile upendo kwenye makundi, kwenye maofisi, tupendane, kwa sababu kuna maisha baada hii sanaa. Baadaye tukikutana huko tusije tukasukumana, tupendane jamani.
Na maswali mawili ya mwisho ambayo sitokuuliza, wewe utaenda utafunga mwenyewe na kila kitu. Nataka kujua wasanii maisha yao, yani maisha ya kwenye kazi ndo wanaishi nao mtaani. Hiyo ni cha kwanza, utanijibu ni kweli ama si kweli. Lakini la mwisho kabisa, umeolewa na kama hujaolewa una mchumba? Maanake ndio itakuja kuulizwa na washabiki baadaye.
Yaani wasanii kama wasanii, maisha ya kujiedit yapo. Umeona eh? Maisha ya kujiedit yapo. Yaani maisha anayoishi nayo kwenye sanaa Ndio mara nyingi wanaishi nayo kule uraiani. Umeona eh? Sasa huku ni kujiedit, mimi naita kujiedit. Mimi sijiedit. Mimi maisha yangu kama hivi unavyoniona, uongeaji wangu ndio kama sasa, habari yako. Mimi sisemi hivyo. Habari yako. Umeona? Yaani mimi niko normal. Yaani niko kama nilivyo. Nikiongea hata kama ukinikuta kwenye mambo ya kushoot, mimi ndivyo ninavyoongea. Mimi sibadiliki kwa sababu nitasahau baadaye. Ndio maana siwezi kujiedit kwa kweli. Okay. Alafu kuhusu maisha ya ndoa, mimi sijaolewa. Mwanamke kama mimi lazima uwe na bae. Baby yupo. Umeona? Baby wako kuzugia zugia yupo, lakini kuolewa sijaolewa jamani. Mimi nipo, sina ndoa, siwezi kuongopa, ila boyfriend yupo. Hilo ndio nililomalizia jamani. Jimbo liko wazi. Kwa hiyo baby yupo.
Unahisi ili jingine pia la mwisho. Unahisi Bongo Movie mnakwama wapi kuona mbele kimataifa zaidi kama ilivyo kwa upande wa Bongo Flava? Changamoto iko wapi?
Yaani changamoto mimi ninayoiona hapa, hakuna kutubeba. Ehe, umeona eh? Bongo Flava naona wanabebwa labda, yani kuna mtu ana kipaumbele labda. Anawapiga kifua kipaumbele. Lakini sisi tutaendelea kubaki hapa. Ndio maana nimerudi tena kumwomba Mheshimiwa Rais, basi atusimamie na sisi tufike level ile ambayo wenzetu wamefika kwenye nchi za wenzetu. Kwa sababu kwenye nchi za wenzetu nani wasanii wanaheshimika, mshikaji wangu. Umeona eh? Lakini sio hapa. Umeona? Hapa baadhi ndio wanaheshimika. Lakini sisi tuliokuwa huku mitaani mitaani huku hapana, hatuheshimiki kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo hiki kitu tunachokwama, basi atokee hata mmoja, hata waziri wa sanaa na michezo. Basi yeye huyu tunamuomba ajaribu, aweze, athubutu, yani ajaribu kufanya kivyovyote vile na sisi tufike kama wenzetu walivyofika. Yaani kuna, yani tufike vile. Sio unaona nani Bongo Flava, si nani yule, yani kuna raha fulani. Lakini sisi hakuna hiyo. Basi atusimamie na sisi tufike pale. Tu enjoy, tufurahi, tufurahie kazi yetu na sisi. Tunahitaji kufurahia kazi yetu. Hii ni kazi. Maisha fahamu. Hii ni kazi yetu, tufurahie kazi yetu. Kwa sababu mimi najivunia ninaposhoot na ndio maana nafanya vizuri. Na kama ingekuwa sipendi mimi kazi yangu, nisingefanya vizuri.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.